Neno la Mungu linatuelekeza nini kwa habari ya mwaka mpya? Haleluya. Neno la Mungu linatuelekeza nini kwa habari ya mwaka mpya? Na neno la Mungu linatufundisha nini kwa habari ya kubadilika siku? Siku inabadilika muda gani? Haleluya. Siku inabadilika muda gani? Kwa sababu kuna jambo unatakiwa ulijue katika kile kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, fungua Warumi sura ile ya 12, tusome ule mstari wa pili. Imeandikwa hivi: wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ina namna yake. Dunia hii ina namna inavyovaa. Kuna wanamna wanavyovaa watu wa dunia hii. Wewe hutakiwi kuvaa kama wao. Dunia hii kuna namna wanavyosherekea. Wewe hutakiwi kusherekea kama wao. Dunia hii kuna mambo wanayoyaazimisha. Wewe hutakiwi kuazimisha kama wao. Dunia hii kuna namna ambavyo wanapokea siku mpya au mwaka mpya, lakini wewe unapaswa kuongozwa na neno la Mungu. Haleluya. Tunaona kuna sherehe nyingi zimewekwa. Kuna sherehe ya wababa duniani, sherehe ya wamama duniani, sherehe sijui ya walemavu duniani. Hizo sherehe zote zimewekwa namna ya dunia hii, ila Mungu anakuelekeza nini wewe? Haleluya. Maisha yetu yote yapo kwenye neno. Haleluya. Ndio maana anasema wala msifuatishe namna ya dunia. Maana yake tayari shetani yeye ndio Mungu wa dunia, ameutengeneza huu ulimwengu, kaweka mambo yake, taratibu zake, sherehe zake za kutosha duniani. Lakini Mungu anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, namna wanavyosherekea, namna wanavyovaa, ila wewe uongozwe na neno. Bwana Yesu asifiwe. Haya, neno la Mungu linatueleza siku inabadilika saa ngapi? Haleluya. Siku inabadilika saa ngapi? Siku inabadilika saa 6 usiku au siku inabadilika saa ngapi? Neno la Mungu linatufundishaje? Fungua kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ile ya kwanza, usije ukaingia kwenye mtego wa Ibilisi alafu unashangaa unasherekea mwaka mpya, unyakuo unakuja unaachwa. Unasherekea mwaka mpya unakufa. Unashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya kusherekea mwaka mpya. Neno la Mungu linasema ukiyashika yote ukakosea kwenye moja, umekosea yote. Haleluya. Haya, neno la Mungu linatuelekeza nini? Ukianza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 imeandikwa hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana yake siku moja ina vipindi vingapi? Viwili. Kipindi cha mchana na kipindi cha usiku, inakamilisha siku moja. Ndio maana anasema Mungu akaumba mchana. Anasema Mungu akasema naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Haleluya. Sasa ukisoma hapa mstari wa 5 anasema Mungu akaita nuru mchana.
Na giza akaliita usiku. Maana yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiki ni kipindi cha mchana. Haleluya! Kuanzia ile jioni mpaka asubuhi, kile ni kipindi cha usiku. Ndio maana nasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana yake siku inaunganishwa na vipindi viwili. Siku moja ina masaa 10, masaa 24, masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku. Haleluya! Sasa siku haibadiliki saa 6 usiku. Siku inabadilika saa 12 asubuhi kwa mujibu wa neno la nini? La Mungu. Ndio maana hapa anasema hivi, angalia, anasema hivi. Haleluya. Ukisikia vita ndio hiyo. Shetani waga anainuka mzima mzima, lakini hawezi kufanikiwa hata siku moja. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maanake Mungu alianza uumbaji wake, ikafika jioni. Ilipofika jioni, ukaja usiku, ikaja asubuhi, siku moja. Haleluya. Hili ni neno la Mungu, huwezi ukaligeuza. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni, maisha yetu tunaongozwa na nini? Shetani kaweka uharibifu mwingi katika ulimwengu. Usalama wako upo kwenye neno. Haleluya. Haya, tukiingia sasa kwenye kile kitabu cha Yohana, fungua kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Yohana Mtakatifu sura ile ya 11, tutasoma kuanzia ule mstari wa 8 na wa 9. Fika Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari ule wa 8 na wa 9. Unasema mchungaji, unaongea nini? Tangu tulipozaliwa tunasherekea mwaka mpya saa 6 usiku. Nisikilize, shetani amepindua masaa. Haleluya! Ndio maana unaona inafika saa 7 kwenye saa inaandika 1, inasoma 1, alafu wewe unasema saa 7. Inasoma 6, unasema saa 12. Kwa nini isiwe 6 ukasoma 6? Haleluya! Ndio maana hata saa yetu hii hapa tumeweka masaa ya Kiswahili. Pale sasa hivi nasema saa 7 na dakika na dakika ngapi? Saa 7 na dakika 1, sio 2 na dakika 2. Unaona? Tumeweka Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake saa 12 inasoma saa 12. Iwe ni saa 1 inasoma saa ngapi? Shetani ni mjanja, aliyageuza haya masaa. Aliyageuza masaa ili ile saa 6, ile saa 12 ije igeuke iwe saa 6 usiku. Kwa saa 6 usiku masaa yanakuja kugeuka pale, ndio yanakuja kugota masaa 24. Badala ya masaa 24 yaje yagote saa 12 asubuhi, yanakuja kugota saa 6 usiku. Yakigota saa 6 usiku, maana yake itakulazimika wewe siku ibadilike saa ngapi? Saa 6 usiku. Kwa sababu saa 6 usiku kwa masaa ya waliotuwekea ya kizungu ndiyo saa 20 na ngapi? Na 4 inatimia. Haleluya. Hata saa yako ya mkononi, una saa yako ya mkononi, weka kama ni inasema saa 5, weka saa 5. Kama ni saa 6, weka saa 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao shetani ni mjanja, ameupindua ulimwengu, ameweka uharibifu wa kutosha ili kuhakikisha kwamba anakuzuia wewe ushindwe kuingia mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hiyo Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 8 imeandikwa hivi: wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Anasema saa za mchana si 12? Haleluya! Masaa ya mchana ni 12, masaa ya usiku ni 12. Jumla mangapi? 24. Haleluya!
Siku inabadilika saa 12 asubuhi, inapofika saa 12 kamili, inapoanza na dakika moja tayari siku imefanya nini? Imebadilika, inaingia siku nyingine. Haleluya. Ila shetani ameweka masaa yabadilike saa 6 usiku. Wewe usipokuwa na ufahamu na neno ukasherekea saa 6 usiku, maana yake umeingia katika hali ya kukosea. Na jambo lingine, Mungu kwenye neno la Mungu hajatuagiza tusherekee mwaka mpya. Haleluya. Unaposherekea mwaka mpya, maana yake unautukuza mwaka, unatukuza siku, unatukuza majira. Mungu anataka atukuzwe yeye, aabudiwe yeye, ashangiliwe yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio maana Mungu anasema hivi kwamba sisi tunapaswa kwenda kinyume na ulimwengu. Ulimwengu na namna yake, na sisi tunatakiwa twende na sawa sawa na namna ya neno. Haya, wapagani wapo kwenye mabaa, wapo kwenye klabu, wanasubiria na wenyewe saa 6 usiku, na wewe upo kanisani unasubiria saa 6 usiku. Wameandaa mafataki na wewe upo kanisani unasubiria saa. Ikifika tu saa 6 usiku, wao kule wanapiga mafataki kwenye vilabu, wanacheza, wanafurahi, na wewe upo kanisani unacheza, unafurahi kupokea nini? Mwaka. Hamna tofauti, wote mnafanya kitu hiki kimoja. Ulimwengu umeingia kanisani, yaani shetani ameingia kanisani, yuko kanisani ila watu hawajui. Haleluya. Nina ujasiri, shetani nitampinga asubuhi, nitampinga mchana, nitampinga usiku, sitaogopa na sitanyamaza. Haleluya. Nisikilize, hii ni vita nzito na upindua nini? Ulimwengu. Haleluya. Nchi ya Tanzania imesimama na majira hayo, alafu unasimama unasema hapana. Na wewe usimame imara kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni lazima tupindue ulimwengu, tusimame sawasawa na neno la Mungu. Usiogope mashariki, usiogope kaskazini, usiogope kusini, usiogope magharibi. Haleluya. Hakuna mahali tulipoambiwa tushangilie au tusherehekee mwaka mpya. Hamna. Karabaseketeja Masaya. Hamna. Unaposherehekea mwaka mpya, ninakwambia kwa sababu huko mwaka kanisani tulisherehekea mwaka mpya, watu tumesubiria. Ilipofika saa 6 usiku walikuwa wanacheza, wengine mpaka wanatembelea makalio chini. Haleluya. Mashahidi wako hapa kanisa lile kule, tukiwa kule wanatembelea mpaka makalio, wanasugua mpaka mchanga, wanacheza, wanafurahi, wanafurahi kupokea nini? Hawajawahi kumshangilia Mungu na kumtukuza Mungu kama hivyo, lakini wanatukuza majira, wanatukuza saa, wanatukuza muda. Muda wote wanaangalia saa hivi, muda wote wanaangalia saa. Jamani, saa 6 hiyo, saa 6 mchungaji, saa 6, saa 6, saa 6. Haleluya. Shetani umeshindwa, Lucifer huna mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Una mamlaka juu ya watakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo ninawaeleza haya mapema mapema, kuzimu haipendi haya kusikia. Haleluya. Hakuna mahali tulipoambiwa tusherekee mwaka mpya, ila mwaka unapoingia mwingine tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwaka mwingine. Ndio maana tunakuja kanisani kumshukuru Mungu, kumtukuza nani? Mungu. Sio sasa usiku umekaa na madebe yako, umekaa na ngoma zako, unaanza kusubiria saa 6 hiyo, unaanza kupiga ngoma mafataki, mnarukaruka, mnacheza, mwaka mpya tumeuona, mwaka mpya tumeuona, mnabeba na matawi, mnaanza kukimbia huko, mnashangilia. Oh. Hayo mambo yalifanyika zama za ujinga. Haleluya. Yalifanyika zama za ujinga, lakini sasa tunayo nuru, na nuru yetu ni neno la Bwana. Neno la Bwana linatuongoza, na linapotuongoza tunapaswa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako makanisa yanipendi, wako wachungaji, watumishi wa Mungu hawanipendi kwa sababu ninayoyafundisha waumini wao wanakuja wanayasikia, alafu wanayachukua wanayaingiza kwenye magrupu ya kanisa lao.
Wakishaingiza kwenye magrupu ya kanisa lao, mchungaji anasema huyu anafundisha kitu gani? Nani ameweka upuuzi huu? Sisi tunasherehekea Krismasi bwana. Sisi tunasherehekea mwaka mpya bwana. Anaongea nini huyu? Nisikilize mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu, ukienda kinyume na neno kuna hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya sio maneno yangu, hili ni neno la nani? Anasema hivi, anasema mstari ule wa 9, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Saa za mchana ni ngapi? Na za usiku? Haleluya. Ndio maana Yesu anasema akaumba, alipoumba ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza, siku inabadilika asubuhi. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, masaa 12 ya mchana. Kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi ni masaa 12 ya nini? Ya usiku. Jumla masaa mangapi? 24 kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niseme kweli, siwezi kuiacha kuisema kweli kwa kuwa ndio kiapo changu na wito wangu. Haleluya. Na hakuna wa kuweza kunibadilisha. Haleluya. Hakuna ajenti yoyote, kama shetani mwenyewe Lucifer kakimbia, ajenti yoyote hatasimama mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Mchawi ndo hawezi kusogea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 17, Matendo ya Mitume sura ile ya 17, uione nafasi yako. Uione nafasi yako. Matendo ya Mitume sura ile ya 17, ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 7 imeandikwa hivi: na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema. Nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa, wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Haleluya! Yuko mfalme mwingine anayeitwa Yesu. Huyu mfalme ana taratibu zake, ana kanuni zake, ana maongozi yake. Haleluya! Sasa wanaitwa hao mitume, unamwona Paulo na Sila wanafika Thesalonike. Baada ya kufika kule, wakaanza kunena kinyume na mapokeo. Wakakaribishwa kwa Yasoni. Walipokaribishwa kwa Yasoni, wakakusanyika kwenda kuwavamia, wakawakosa. Walipowakosa, wakamkamata Yasoni na ndugu zake. Walipowakamata, wakasema, wakaenda kuwashtaki kwamba hawa wamewahifadhi wale watu, wale mitume ambao wameupindua nini? Ulimwengu. Haleluya. Maanake ulimwengu ulikuwa na taratibu zake, lakini hawa mitume wakafundisha kinyume cha ulimwengu, wakafundisha sawasawa na neno. Haleluya. Wanashtaki sasa, wanasema hawa wanaenda kinyume na utaratibu wa Kaisari. Wanasema kuna mfalme mwingine. Sasa sisi, si ufalme wetu uko wapi? Mbinguni. Haleluya. Hapa duniani tunapita, maana yake kuna kanuni zetu kule mbinguni, kuna utaratibu wetu kule mbinguni, na kila kitu Mungu amekiweka kwenye neno. Ulimwengu hauwezi ukatukamata, ulimwengu hauwezi ukatushika, ulimwengu hauwezi ukatuzuia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa waliupindua ulimwengu, na wewe unatakiwa upindue ulimwengu, ndipo utaingia mbinguni. Kama hujakubali kuupindua ulimwengu, ndugu wengine, ukisema mimi jamani ninaufuata ulimwengu unavyokwenda, nitafanyaje sasa? Umeamua kuchagua kukataa kuingia wapi? Mbinguni. Ndio maana anasema watakaoingia mbinguni, hakuna kinyonge kitakachoingia wapi? Mbinguni. Nikwambie, watakaoingia kule ni majasiri na mashujaa, ndio watakaoingia wapi?
Haleluya. Unaona mitume waliupindua ulimwengu. Sasa masaa ya mchana ni 12. Mimi mwenyewe nimesherehekea sana mwaka mpya, nimepiga sana ngoma, piga sana madebe, saa 6 za usiku, vurugu za kutosha. Kanisani tulikuwa tunasherehekea, ikifika saa 6 usiku tunashangilia, tunashangilia. Unashangilia, unamtukuza Mungu au unatukuza siku kubadilika? Majibu. Inapofika saa 6 usiku unashangilia, unasema mwaka mpya tumeuona. Unamtukuza Mungu au unatukuza mwaka? Haleluya. Wewe upo kanisani unasema kwamba namtukuza Mungu, kumbe unatukuza mwaka. Na walio nje na wenyewe hawana tofauti na wewe ulioko wapi? Kanisani. Unasema mchungaji, mbona tufundisha mambo mapya? Nisikilize. Ndio maana kanisa hili linapingwa kwa sababu tumesimama na neno la nini? La Mungu. Na hatutopinda, tutasimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mambo yetu yanaonekana sisi tofauti na wengine, kwa sababu wengine wameamua haya tusiyaseme, lakini sisi tumekubali kuyasema kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya fedha, hatuko hapa kwa ajili ya mali, tuko hapa kwa ajili ya kuingia wapi? Kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya! Hatuangalii watu kujaa kanisani, tunachoangalia hizi roho Mungu alizozileta hapa zinaingia wapi? Mbinguni. Basi Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukisherekea kinyume na neno, maana yake umempa ibilisi nini? Nafasi. Haleluya! Maana neno la Mungu linasema usiongeze wala usipunguze. Maisha yako yote yanapaswa kuongozwa na neno. Haleluya! Unapoongeza chochote, maana yake tayari umekwenda kinyume na neno, na unapopunguza chochote tayari umekwenda kinyume na nini? Na neno. Na neno la Mungu linasema utakosa uzima wa milele. Ametusomea hapa mchungaji, tunaweza tukarudia tena kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 22, Ufunuo sura ile ya 22, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 mstari ule wa 18 na wa 19 imeandikwa, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Ukiongeza lolote, unaenda kusherekea mwaka mpya, unasema unabadilika usiku, maana yake wewe umeongeza ya kwako, na hayo yote yanayozidi yanatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Haleluya! Sasa kama ulikuwa na desturi hiyo, basi mwaka mpya ikifika hiyo saa 6 usiku, wewe lala, pumzika, kama unaomba, unasoma neno, tulia. Ikifika asubuhi saa 12, kwa mujibu wa neno, mwaka ndio unabadilika. Tunajiandaa, tunakuja kanisani kumtukuza Mungu. Haleluya! Kutupa neema ya kuingia tena mwaka ngapi? 2025. Na baada ya hapo tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamtolea sadaka zetu. Baada ya hapo tunaondoka kwenda majumbani mwetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe umetumia hiyo nafasi kumshukuru nani? Mungu, na kumtukuza Mungu, kumrudishia sifa yeye na utukufu. Wanaoshangilia wote mwaka mpya saa 6 za usiku, anayepokea zile ibada zote ni joka, sio Yesu Kristo, kwa sababu Yesu hajipingi kwenye neno lake hata siku moja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa mazoea yalijengwa kwako kwa miaka mingi. Leo ikubadilishwa kwa neno hili, wengine huku ndani mambo yanakuwa magumu, lakini ninakuomba ulisikie neno hili na ulishike neno hili na ubadilike kwa usalama wako. Sio mimi na wala sikulazimishi. Haleluya, sikulazimishi.
Nimekufundisha neno, ni wewe kulishika au kuliacha, kazi kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikwambie kabla, kwa sababu mwaka mpya unakuja Jumatano, unakuwa mwaka mpya. Haleluya. Sasa usije ukasema kwamba mchungaji hakuniambia. Unasherehekea mwaka mpya, inafika saa 8 unakufa. Unashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kusherehekea tu mwaka mpya. Unakufa pa. Kila mmoja Mungu atamchukua kwa wakati wake. Kama tusipochukuliwa wote kwa unyakuo, kuna mtu hapa atachukuliwa kwa wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakufa pa. Fikiria mbio zako zote umekwamishwa na kakitu kadogo tu kanakoitwa kusherehekea nini? Mwaka mpya, saa 6 usiku.